Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus maswakum. Ayuha almushahidun alkiram, as-sayyidun wa sayyidat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta'alu ma'i ila kitabillah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala innama ashku bathi wa huzni ila Allah wa'alamu min Allahi ma la ta'lamun. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tay'asu min rawhillah innahu la yai'asu min rawhillahi illa alqaumul kafirin. Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahluna ad-dhurr waji'na bidha'atin muzjah fa'awfi lana al-kayla wa tasaddaq 'alayna inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Qala hal 'alimtum ma fa'altum biyusuf wa akhihi idh antum jahilun. Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilayhi abawayhi wa qala udkhulu misra in sha'a Allahu aminin. Wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arshi wa kharru lahu sujada. Wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani muslima tawaffani muslima tawaffani musliman walhiqni bis-salihin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Islam, Kidogo nimerejea Suratu Yusuf. Kuna aya tuzipatie mazingatio alafu zitushauri insha Allah. Nabii Allahi Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam alielezea huzuni yake kumwachia yeye Allah baada ya watoto wake kumwomba kuondoka na Nabii Allahi Yusuf, lakini akasema kuwaambia, wa'alam min Allahi ma la ta'lamun, najua yale ambayo kutoka kwa Allah msoyajua, najua mambo hamyajui. Sisimulii kisa cha Nabii Allahi Yusuf, lakini kupitia kisa chake kuna baadhi ya eneo tupate mazingatio kwa maneno mafupi kabisa. Ni sura njema, ni sura itakayosomwa mara kwa mara peponi biidhnillah, na ni hadithi nzuri hii Mwenyezi Mungu ameisimulia. Aliwaambia, ya baniya, wanangu, hebu nendeni mkamtafute Yusuf na mdogo wake Ibnul Yamin, msikate tamaa na rehema zake Allah. Hakika hawakati tamaa na rehema za Allah labda watu makafiri. Walivyoingia kwa Yusuf wakamwambia, ewe mfalme, wale kaka zake kipindi hicho hawakumjua. Sasa mpaka tulipofikia hapa sasa hatuna kitu tena, yametupata matatizo, mashaka, njaa, shida. Sisi tunachokuomba Yusufu, kwa kweli sasa tumefuata chakula, inshallah tusaidie. Watasaddaqa alaina, fanya kutoa sadaka kwetu. Hapa wamefikia hatua mbaya mpaka wanaomba. Yusuf alisikitika, familia yake wamefikia hatua mpaka wanaomba. Watasaddaqa alaina, tupe sadaka. Inna Allaha yajzi almutasaddiqin, Mwenyezi Mungu anawalipa wenye kutoa sadaka. Na Yusuf akawaambia, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi, mnakumbuka mlimfanyia nini Yusuf na mdogo yake, lakini kipindi mlipokuwa nyinyi ni majahili. Pale wakasema, wewe ni Yusufu? Akamwambia, naam, mimi ni Yusuf na wewe ni mdogo wangu Ibn Yamin. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Lakini akasema Nabii Allah Yusuf, hakika yake man yattaqillaha, man yattaqi wa yasbir, atakayemcha Allah na akawa na subira, atakayesimama sawasawa akawa msubirifu, basi fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Hii ni kaida, hii ni sunna, hii ni taratibu, hii ni system ya Mwenyezi Mungu. Hapotezi malipo, hapotezi amali za watu wema, lakini mtu awe na taqwa na subira. Tuache hapo, tuje aya ya mbele, alafu tutajua lengo la hizi aya. Aya za mbele ilionekana mwisho mwisho wa kisa hii, Nabii Allah Yakubu alienda na familia yake kule. Yusuf akampokea baba yake na akawaambia, udkhulu misra insha Allahu aminin, karibuni Misri, ingieni Masri apendapo Allah kwa amani na salama. Lakini baba yake aliporomoka kumsujudia mwanaye Yakubu, alimsujudia Yusuf, akasema, ewe baba, hii sijida yako ndo ile ndoto niloiota zamani, naona Mwenyezi Mungu kaijalia imekuwa ya kweli. Mwenyezi Mungu amenifanyia mazingira mema, amenifanyia hisani kubwa, alinitoa gerezani, akaeleza yote, nanyi mmetoka mbali, akaongea maisha yaliyopita, lakini akataja kipande kifupi, na hii ni alama ya watu wema, matatizo yaliyotokea kutaka kuuliwa na ndugu zake. Akasema, min ba'di an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati, baada ya kutia ugomvi shetani kati ya mimi na kaka zangu. Hii ni alama ya mtu mwema. Hakuwasimanga kuwaambia, wajua nyinyi Mlinifanyia kadha kadha, mnaona leo mmekuja mwenyewe. Wallahi, Mwenyezi Mungu amrehemu Nabii Allah Yusuf, na rehema hizo zimpelekee mpaka kwa mtume wetu nasi kwa pamoja. Anamtupia lawama zote shetani. Hii ni alama ya mtu mwema na mtu ambaye hapendi mazongi na matatizo yaendelee. Anapenda watu wapatane kwa haraka. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mpole, na hakika yeye kwa yale anayoyataka, manake kwa upole wake atabadilisha tu system, kwa sababu ilikuwa na tukwa na subra kule kama tulivyoona. Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ana busara na hekima. Wadha kulli shay'in fi mawazinihi hakim, anaweka kila kitu pahala pake. Akaeleza, rabbi qad ataitani min almulk, Mwenyezi Mungu amenipa mamlaka, amenipa uongozi, amenipa neema ya ufalme. Waallamtani min ta'wili alahadith, na akanijuvisha tafsiri ya ndoto. Fatira samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman walhiqni bisalihin. Mwisho mwisho akasema, ya Rabbi, nachokuomba nifishe nikiwa Muislamu na unikutanishe na waja wema. Hizi aya leo sikuwa mahsusi kwamba leo tusome tafsiri, la, kuna maneno nataka kuyazungumza hapa. Maneno yenyewe yanataka kusema hivi: mwisho wa ubaya ni aibu. Yusuf ametendewa jambo baya na ndugu zake, lakini mwisho wa yote ubaya wao uliwatokea puani, kwa sababu mwisho yule walomtendea jambo baya ndo kaenda kuwasaidia. Nilikuwa nataka niwashauri baadhi ya watu ambao wamebeba mizigo mikubwa, ima ya ndoa. Ushauri wangu, zingatia kauli nasema, Mwenyezi Mungu mara nyingine hakufungulii mlango mpaka akufungie mlango mwingine. Hata maisha ya Sina Yusuf ilikuwa maisha yake ni vice versa. Ametupwa kwenye kisima akaishi kwa mfalme, ametupwa gerezani, mwisho kabisa akawa ni mfalme. Hai, mambo yanachukua saa nyingine yanakuwa zigizaga mara nyingine. Kuna baadhi ya wanawake wengi, na haya ni malalamiko ambayo nakutana na wao na ninawashauri vyema, kwa sababu ushauri ni amana. Kuna baadhi ya watu wameingia, mathalan nichukulie mfano hili la ndoa kwa sababu ndio limeenea sana, lakini utatashabihisha na mambo mengine. Unakuta kuna mtu ameolewa, lakini pengine yeye kaolewa ukewenza wake wawili, au yeye ni watatu, au yeye ni wanne, au ni mume ana mke wake na akamuoa huyu mwanamke tena. Baada ya kumuoa anamfanyia vituko vingi, mwisho vile vituko havitoshi, anamdhihirishia, anamwambia yote hayo ninayokufanyia, mbona huondoki kwenu? Kwa sababu mimi sikupendi na kuchukia. Mwanamke analia, lakini hana zamu, hana hiki, na mume anamfukuza mara nyingine, nenda kwenu, unachosubiri ni nini? Haya ni dhiki na haya ni mateso na inauma. Sasa hapa baadhi ya wanawake wamefikia stage kwamba hutakiwi tena, na huyu bwana kadhihirisha, kaonesha vitendo mpaka kazungumza na kauli kwamba hakuhitaji, hakuna sababu. Anadai hakukupenda, alikosea kuchagua. Lakini wewe kila siku unalia, unasema sasa nitaanzia wapi? Nikitoka hapa nitaenda kuishi wapi? Hapana, ukisema hivyo umeitweza imani yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Dhul Fadlil Azim ndo anayewafadhili watu. Siku miongoni mwa siku, siku miongoni mwa siku, niseme kwa nia nzuri tu, kwa nia njema, nilikuwa na rafiki yangu, tajiri yangu. Unajua mara nyingine binadamu kila mtu ana udhaifu wake, kila mtu, hakuna mkamilifu, na lazima tukubali madhaifu ya wengine. Mtu anaweza akawa na suul khuluq, tabia mbaya, lakini chanzo cha ile tabia kwa sababu ni ya pesa ilomtembelea. Mara nyingine mtu Sio nia yake kuwakorofisha watu, kuwanyanyasa watu, lakini ni kile cheo alichokuwa nacho, basi ule udhaifu mara moja moja unampitia, na si kwamba hajui. Sasa kuna mapungufu mara nyingine yanatokea. Zamani mimi nilikuwa niko na tajiri yangu, Mwenyezi Mungu amuongezee hidaya, na ninampa udhuru na wala simlaumu kwa sababu ni ubinadamu na tumeshasameheana. Lakini niseme kisa hiki kwa sababu ya mazingatio, na hichi kisa kitumie na wewe insha Allah utafanikiwa na hautolia. Haina haja ya kulizana lizana bila sababu. Basi tajiri yule alinipa masha Allah nyumba yake nikae, Mwenyezi Mungu amlipe kwa takrima njema hii. Lakini baada ya kunipa ile nyumba kidogo, kibinadamu, somini mwajiri wake akawa mkali na mimi, lakini ukali wake kwangu ulikuwa unanishughulisha kwa sababu mshahara natarajia kwake, kuishi natarajia kwake, kwa hiyo kama sina hela yeye anajua. Basi mara zote katika nyumba alionipa ya kawaida tu, lakini nyumba hiyo naishi na mama watoto wangu, naishi na mzazi wangu na watoto wangu. Lakini kidogo tu tukikwaruzana au bila sababu, mara nyingine inatokea kauli ya mwanzo, nitakufukuza sasa hivi. Sasa nikisema mfukoni hata shilingi 100 sina, la ilaha illallah, akinifukuza nitakwenda wapi? Hii ni kufedheheka. Allahu akbar. Basi unajikuta unamnyenyekea mtu, unajitahidi usimkosee mpaka unakuwa huna amani kidogo tu. Yani kadri unavyojitahidi usimkosee, basi ndo mistake kwake anaona, anazidi kuwa mkali. Unasema taghayyar li, mbona kanibadilikia hivi? Unakuwa huna amani kwa kweli, kwa sababu pale ndo pahala unapoweka ubavu, ukizingatia na mama yako, utamtia wasiwasi mama yako. Hii life ya namna gani hii? Bwana bosi, samani. Hakuna samani tena, ondoka sasa hivi nisikukute. La ilaha illallah. Na mara nyingine hana nia ya kukufukuza, nia yake anataka kukurekebisha, pengine uongeze spidi katika kazi zake. Sasa najua huwezi kuondoka kwa sababu huna chochote, lakini mara nyingine nafsi inabadilika. Sasa hapo nikaona haya maisha ya kutishiwa ondoka, haya maisha ya kuambiwa fanya hivi, haya si maisha mazuri. Arrazzaqu huwa Allah, anayetoa riziki ni Allah. Tayari sasa hatuna uelewano, naishi kwa unyonge, na wakati anayetoa riziki ni Allah, na hakuna alozaliwa na pene wala noti wala shilingi wala kiatu. Wote tumezaliwa aria alatan, tumezaliwa pekupeku, uchi, hatuna mbele wala nyuma. Yote haya anatupa Allah. Ikiwa Allah kampa yule, kwa nini mimi asinipe? Hapa sasa wacha nifanye kwanza subira. Nikafanya subira, nikajiridhisha, nikasema hapa subira haizai matunda, nazidi kudidimia. Huwezi kutumikia mabosi wawili kwa wakati mmoja. Ikabidi nikope pesa sehemu nyingine. Baada ya kukopa pesa sehemu nyingine, naam, ile pesa nilivyopewa nikaenda kuchukua sehemu nyingine nyumba, nikachukua familia nikawahamisha sehemu ambayo nitakwenda kuishi kwa ujira. Pesa yangu ndio itakaozungumza. Nikawaambia sasa familia, nyie kaeni. Nimefanya maamuzi, wala sikutaka kujua au wajue kwa nini tunahama, ili nisiwahuzunishe, wacha niumie mimi, lakini wao sawa ni wanawake, ni kina mama, ni watoto, stress za baba zisiwaingilie wao. Nikafanya hayo maamuzi ya kishujaa. Kwa maisha madogo tuliokuwa nayo ni maamuzi ya kishujaa. Kwa nini nilifanya hivyo? Nikasema hata kama kuna kheri mimi zitakiwa zifunguke, haziwezi kufunguka nikiwa nimesimama tu hapa. Mara nyingine hata hizi hijra zina siri yake. Kuishi kukandamizana sio maisha. Nitaishi kwa kumchukia, nitaishi kwa kumlaani, na hayo si mambo mazuri. Nikafanya hatua, nikaenda. Lakini baada ya kwenda kule kama wiki hivi, nikawa naendelea na shughuli zake ambazo haziko na mshahara wowote ule.
Lakini nikawa na mimi nasubiri pahala pangu. Akaja tena akanikemea kwa juu sana, na akisema au mtu akuondoshe kitu alichokupa. Pale nikapata nguvu, nikamwambia wataka kunisema kunifokea, kitu gani umenipa? Ni pale pa kukaa. Ehe, au huna shukurani? Nikamwambia hapana, pale nisha ikabidhi familia yako, nisha kufanyia surprise, nimeondoka na hizi shughuli zote nazifanya hizi bila kupata chochote katika mshahara, japo nijidhuru ili tuachane kwa wema, alafu ni hisani niwe na kulipa, lakini mimi nishafanya maamuzi, mimi nishaondoka. Kwa kweli katika taarifa hii ilimsikitisha sana, ilimhuzunisha, kwa sababu si kwamba alikuwa hanihitaji, nilikuwa kiungo katika shughuli zangu. Sababu zamani shughuli zetu ni mambo ya ufundi, maudereva na kadhalika. Jambo hili hakufurahia, lilimhuzunisha kwa kiasi kikubwa. Unaondoka, imekuwaje? Kwa nini uondoke? Na mimi sikubali uondoke. Ambia lazima niondoke, sina mkataba na wewe, sina mshahara, sina malipo, hisani yangu ni kukaa pale. Lakini na hiyo kukaa muda nilokaa pia nakushukuru, japo ulikuwa ukinifokea, lakini sikukaa nje. Ila mara nyingine kukaa nje nikawa nanyeshewa na mvua inaweza ikawa ni bora, kwa sababu nitapata utulivu wa moyo kuliko ukawa unaninyanyasa na majumba haya ambayo tukayaacha. Lakini pamoja na hayo, na haki ya kukushukuru, ila tusameheane inshallah, watu wasiwekeane vifundo. We Muislamu mwenzangu na mimi ni Muislamu, nakupa udhu mara 70. Huu ni ubinadamu kupitikia ndugu yangu. Kwa heli. Mara nyingine ukiwa na msimamo, wallahi mtu jabari unaweza ukamfanya yeye ni mtumwa akakudhalilikia. Ni kweli alirudi nyuma sana, kwa sababu kuna mambo mengine si nguvu ya pesa. Roho ya mtu ili ikubaliane na wewe, hata utumie milioni huwezi kuikokota. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya mtu anaweza akawa pamoja na wewe. Kwa kweli ndugu yangu mpenzi yule nampenda mpaka sasa, naye ananipenda baada ya kuachana. Pia pengine Mwenyezi Mungu alijalia hivyo ili tuwe na maelewano mazuri, masha Allah. Kwa kipindi kile alizunguka baadhi ya mashekhe ambao pengine ni walimu wetu, kwamba bwana, hapana, kijana huyu bwana namuhitaji sana, naomba arejee. Na mashekhe wale walinikabili na kunionyesha baadhi ya ujumbe yule bwana kwamba mtu mzima kama huyu akikosea hivi rudi nyuma. Nikasema naam, mimi sina hasira endelevu, lakini nimeepusha madhara, kwa sababu hivi sasa niko njiani, nimepigiwa simu, mkwe wangu anakuja, na mama mkwe ni mheshimiwa sana. Sisi huwa tuna aibu hata kufunua macho mbele ya wakwe zetu hatuwezi. Sasa leo mimi nifikwe ugeni huu wa mkwe, afu pengine nimefukuzwa kwenye nyumba, sintadhalilika? Mkwe wangu nikamtafutie guest house akae, ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo nataka kuwa free. Kama nitakuja kuendelea shughuli na yeye kwa makubaliano mapya, nitafikiria kwa baadaye, lakini hivi sasa pale kwake naona pagumu, kama tunavyoona kituo cha polisi haifai kukaa. Wa ila liqa, kwa amani kabisa mimi naondoka. Wallahi, baada ya kuondoka, mwanzo mwanzo kidogo, siku mbili tatu, unaweza ukapata mitikisiko kidogo, na hili watu ndo ambao wana matatizo na mizigo mikubwa, hapa ndo wanaposhindwa kupiga hatua. Lakini lazima upige moyo konde. Nilipiga moyo konde nikaondoka. Zikaingia akili kadhaa kadhaa, nikaanza kufanya ishtighali, shughuli. Mara nimefanya hiki, mara nimefanya hiki, mambo yakawa baridi, mambo yakaanza kuwa mazuri, mambo yakawa yamependeza, yanavutia. Mpaka nikasema ningejua naziweka kama balance ya akiba yako, ikitokea jambo basi utatumia kwa utaratibu. Vitu vinakuwa kama hivyo. Kwa hiyo insha Allahu khairi, tukome hapo. Kwa hiyo kwa unwani hiyo niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kufungua kwako mlango mpaka akufungie mlango mwingine. Kwa hiyo ukiona pahala kidogo umetweza, chukua hatua. Hasa wanawake na wasemea sana, kwa sababu ni watu wao hujiomboleza na machozi, tena pengine dhiki zinazompata hata kwao hasemi. Kuna subira zingine hazihitajiki, unaishi katika dhiki, Kwa sababu mtu anakupiga. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke mmoja alipeleka kesi ya mumewe, kampiga afu mpaka kamkata mkono na panga. Mtume akasema hapa mna mapenzi, talikha ya akhi, hebu mwache huyu mwanamke. Huyu mwanamke mpaka unamkata mkono unasema kuna mapenzi hapo, mtakuja kuuana mwishoni. Na sasa hivi bwana, tembeleeni, sikilizeni kwenye social media, kesi za mahusiano zimezidi sana. Mara huyo kamtia mwenzie kisu, mara kamkata sehemu yake ya siri, mara kamnyonga mke wake. Basi hizi kwa sababu mara nyingine unaishi na mtu sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunachosema mapenzi sio nikupende mimi, tupendane wote. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanapenda vibaya, sehemu ngumu hiyo, lakini anang'ang'ania tu kupenda, na mara nyingine hapendi, lakini anaogopa kuchukua hatua. Mimi nikishatoka hapa nishakwisha, na watoto wao nitapeleka wapi? Mbona hata hawahudumii? Yani unakaa pale pale na wewe ndo unawalisha wale watoto, huyu hatoi hata shilingi moja. Si uende tu sehemu nyingine utawalisha, pengine ukaingia kwenye ndoa nyingine ukastirika. Na mara nyingine ndugu zako wanakuambia hapo sio dada yetu, tuelewe, huyu alo wako inshallah, ukitoka hapo atakustiri, unamaliza usichana wako bure tu. Kwa hiyo niseme, lakini usije ukanielewa vibaya, don't misunderstand me, usinielewe vibaya na kuomba sana, bear with me, nikutake radhi, usije ukanielewa vibaya ukaona shekhe keshasema, kwa hiyo hata huyu mume juzi alinisonya, bora niondoke. Wewe utakuwa umejiharibia. Na hata huyo ninayemshauri kupiga hatua ni hatua ya mwisho kweli kweli, naye avumilie. Na sikulenga kwenye ndoa tu, hata kwenye masala ya kikazi, hata kwenye masala ya kimiamala, hata katika masala ya kikampuni, pale ambapo unaona umewekwa vibaya, upo hatiani, huna maslahi unayoyapata, wewe ni kutumwa tu kama pia, kutishiwa usalama, kupigwa mtu mzima kazini, unapigwa makofi, unatukanwa mbele za watu na huna unachokipata zaidi ya tonge. Allah atakulisha. Machizi hata kazi hawana, lakini hawalali njaa. Tembo hawana hata mipango ya duka, lakini hawalali njaa. Laqad khalaqna al-insana fi kabadi, ni kweli tumemuumba mwanadamu kwa tabtabu, riziki yake pia inakuja kwa shida shida mpaka mipangilio, lakini bado Allah ataileta. Kwa kila mmoja afunguke na inshallah kheri. Niseme na wale ambao wamesimama kuwatesa wenzi wao, sio kwamba wanaume tu wanatesa wanawake, na wanawake pia mara nyingine wanawadhulumu sana wanaume. Hichi kisa cha Yusuf tumeona kimetuonesha mwisho wa ubaya, aibu. Tuwe warehemevu hawa wenzetu, hujui kesho yako itakuwaje, utajua jana yako ilikuwaje. Anasema dunia taduru, dunia hii ina tabia ya kuzunguka. Wasataqif amamak, one day yes inasimama mbele yako, kisha ikafanya ma fa'alta bighairik, ikakulipiza ile ambayo ulimfanyia mwingine. Kwa hiyo usimfanyie mtu mabaya. Siku nyingine Mwenyezi Mungu anaweza akakupiga chini, yeye akamfanya mfalme wako. Hapo ndo utaisoma namba. Kwa hiyo pia tutende ubaya tusimalize. Wanasema ukimtukana mtu usimtukane mpaka ukamaliza, kwa sababu bado siku zinaendelea. Usiishi katika hali hiyo, siku zinabadilika, siku zinabadilika. Kwa hiyo tuwe warehemevu. Mtu yeyote ukimtoa machozi bila ya haki, Mwenyezi Mungu atakuletea mtu atakaye kutoa machozi kisawasawa. Yaani ukiwa una power, hakuna soko na power zaidi yako dunia nzima, hata iwe dola, hata iwe ya Amerika, basi zipo baadhi ya dola zitakuwa zina nguvu au baadhi ya vitu vina nguvu kuliko wao. Hii ni system ya Allah. Nikupe mfano mmoja tu kwa kufunga mazungumzo yangu. Siku miongoni mwa siku, yuko bwana mmoja aliingia shambani kwake. Baada ya kuingia shambani, akawa anakata migomba yake, lakini alipofika pahala akaona migomba miwili imeshikana, na ile ndo anataka akate ili ajenge nyumba yake yule bwana. Lakini ile iliyoshikana kuna kitu kinaitwa sasa au kasafi, ile tunaita nini, kiota cha ndege. Kukaa kuna ndege alishatamia mayai, na hapo hapo huyu ndege ana vitoto vichanga, havina manyoya, haviwezi kuruka. Vina manyoya haviwezi kuruka.
Yule bwana akasema huyu ni ndege tu, hajanilipa kuishi hapa kwenye hili shamba, lakini hili shamba ni langu. Angalia ubinadamu. Inna Allaha kataba alhasanati wasayiati, Mwenyezi Mungu ameandika mema na mazuri kwa kila kitu. Kila kitu itakiwa ukifanyie hisani, vifanyie wema viumbe vya Allah bila kujali wewe wamekufanyia nini. Yule bwana akasema, huyu ndege nikiamua kukata huu mgomba hawezi kunidhuru chochote, lakini nitakuwa nimemharibia mahesabu yake mengi, na pengine watoto wake wakafariki kwa kitendo nitakachokifanya. Sasa akamwambia fundi, huu mgomba kwa gharama yoyote na kuomba usiuguse huu mgomba, hii nyumba ipindishe kona hivi, itakuwa imeharibika bora, lakini nataka nisevu maisha ya huyu ndege. Hebu tizama ndugu yangu Muislamu, yule bwana ikaonekana kama ni jambo dogo, ni jambo kubwa hili. Wakafanya vile, ndege yule akakua, akalea watoto wake mpaka wakaondoka. Siku za mbeleni ndo akahamisha ile sehemu. Baadaye ilikuja mipango ya kiserikali kwamba zile sehemu zinavunjwa bila ya malipo, kwa sababu watu waliojenga eneo lile walivamia. Basi pale serikali wanapotaka kupitisha, kama ni bomba, kama ni kitu gani, kama ni barabara, walivyofika kwake wakasema ila eneo hili lisiguswe, huyu aendelee na taratibu zake. La haula wala quwwata. Yule bwana akasema ni ile hisani ilivyomfanyia yule mdudu yule, kwa sababu hata na wao wangenivunjia nyumba, na nyumba yenyewe pengine alikopa ndo kajenga, itakiwa ivunjwe. Lakini kufika kwake yeye alikuwa ana nguvu nyingi kuliko ndege, na ndege asingepata pa kushtaki. Basi vivyo hivyo imekuja serikali ambayo yeye asingeweza kuishtaki, lakini imemstiri kwa wema mdogo. Alihsanu la yubla, wema hauozi na wala wema hautupwi. Pia sambamba na hilo, yuko bwana mmoja alikuwa na mama yake ni mgonjwa, na hili lilikuwa tukio la kweli. Mama yake ameingizwa ICU taabani, chumba cha watu mahututi. Mama yake alikuwa ana kensa kubwa. Mama yake ni wa kuondoka leo kesho, amechomwa mionzi, amehangaikiwa, hali yake imekuwa taabani kabisa. Mama yake akawa amekata kauli kabisa, amezimia. Huyu bwana katika harakati za kurudi nyumbani kuchukua hiki kumpelekea mama yake, siku anatoka kukaa kuna mvua, mvua kali. Kutoka nje akakuta paka kadhaa, na yule paka akawa yuko na watoto wake sehemu ambayo vile vitoto vya mapaka vimenyeshewa na mvua vinatetemeka kweli kweli. Yule bwana pamoja na harakati ya kwenda kumkimbilia mama yake, basi akaona huruma, akaokota wale paka, akawabeba, akaenda kuwahifadhi sehemu kavu, akawekea banda, akaweka sehemu kavu. Ilikuwa ni jioni. Alipowaweka sehemu wale paka, akawapa maziwa. Usiku wao ulikuwa mzuri sana, akawekea pamba, akawafuta maji, akawafanyia ihsani. Basi baada ya pale wale paka wakapona maisha yao. Ilikuwa ni sehemu ya madhara iwafike, wakanusurika mpaka kukapambazuka. Kuna kucha asubuhi, anaenda kuangalia hali ya mama yake. Alishangaa na machozi yalimtoka. Alimkuta mama yake kakaa kitandani na kasimama kitako. Mama yake kapona, ni mzima kabisa. Tena madaktari wakasema ile kensa bwana haikuwepo bwana, wala mama yako hana maradhi, sijui hata imekuwa kwaje, mzima mzima, haumwi tena. Mtu alikuwa dhaifu hali. Mama kweli ndio hivyo? Ambia naam. Lakini yule mama akamwambia mwanae, usiku mwanangu, hali yangu ilikuwa taabani, niliumwa, nikaona paka wamenizunguka wananiombea dua. Allahu akbar. Paka wamenizunguka wananiombea dua hivi hivi, na mimi nikawa naitikia dua za wanyama hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akakumbuka, asema subhanallah, wema, ihsan, ikram ni wale paka nilowasaidia bila shaka. So yeye walimuumiza roho, Allah kamuonesha taufiki mama yake kwamba ile kheri aliyoitenda haikutupwa. Kwa hiyo sisi tufanye kheri kwa viumbe wote, Muislamu asokuwa Muislamu, mnyama, binadamu. Labda wale wanyama tu tulioambiwa kuwaua kuepusha madhara, lakini hasatan hata wanyama hawafai kuua ila kwa haki.
Mtume alikuwa anataka tufanye hisani hata mpaka katika miti. Ametukataza Mtume kukata miti hovyo, kutupa taka hovyo, kujisaidia katika vyanzo vya maji, kwenye vivuli vya watu, kwenye miti ya matunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Yuko bwana mmoja alionyesha ukatili, eti paka sijui kachukua chakula chake, basi yule paka akamkamata akamtia kwenye kitu gani? Akamtia kwenye friji mpaka paka kaganda. Subhanallah Malik al-Quddus. Huu ni unyama wa hali ya juu, huu ni unyama mkubwa. Kwa hiyo niseme, ikiwa wanyama itakiwa sisi tuwafanyie wema. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona mwanamke tu anamtukana punda matusi. Mtume akamkemea mwanamke, ambia sio haki kumiliki huyu punda, unamtukana namna hii. Angalia hisani anazotufanyia punda, unamtukana. Ndio maana Mtume kuja kwake hata wanyama walifurahi, kwa sababu ni rahmatul lil alamin. Mtume alitetea wanyama zaidi ya sehemu moja, zaidi ya sehemu moja, sembuse binadamu. Tuvumiliane, tukirimiane, tupendane, inshallah kheri. Mwenyezi Mungu atupe fahamu ya maisha ya kidini. Tukifanya haya ndo tunaitengeneza pepo yetu na hata dunia yetu tutaishi vizuri, kwa sababu tutakuwa na akhlaki na muamala, tutaamiliana vizuri. Tukiamiliana vizuri ni kwa ajili yetu. Allah asema in ahsantum ahsantum li anfusikum, mambo mazuri ni kwa ajili yenu wenyewe, kwa dunia yenu na akhera yenu. Ukipewa amri muheshimu baba yako, si maslahi yanarudi kwenu. Ukipewa amri muishi kwa mapenzi katika familia, mke na mume, kwani faida Mungu anapata nini? Allah hapati chochote wala mtume. Ni faida inarudi kwenu, kwa sababu mtapitisha maisha yenu vizuri kabisa. Hizi ndio sheria za Kiislamu, sheria bora. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuzifahamu na tuendelee kuzifuata. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa minkum. Alhamdulillah.